Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini pia kiwanda cha Vingunguti kile kila siku nilipokuwa nikiangalia kwenye TV nakuta hakijajengwa, kuna mabishano na serikali imetoa bilioni 10 nafikiri. Mstahiki Meya, tumetoa kiasi gani kwenye mradi huo wa Vingunguti? Bilioni 12. Bilioni 12.5. Haya. Nataka mradi huo ukamilike. Haiwezekani kila siku watu wanachinjia mbuzi chini mara nini. Nitakuja siku moja nitavamia pale bila kuambia. Kwa sababu tatizo la pesa si tatizo. Tatizo lipo. Fedha zipo, lakini miradi haikamiliki. Na ndiyo tatizo saa nyingine la Dar es Salaam hapa. Kule Coco Beach tulisema pajengwe, parekebishwe, watu wakawe wanastarehe. Nako kila siku panasuasua. Fedha zipo. Msifikiri sioni. Na saa nyingine miradi mnaanza kubishana tu namna ya kumpata kandarasi. Mnavutana. Nasikia saa nyingine madiwani huwa mnavutana. Ninawaomba ndugu zangu, sisi wachaguliwa na ninyi wateuliwa, kiwemo mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya, shughulikieni miradi ya Dar es Salaam ikamilike mapema. Vingunguti we nimeisikia miaka sasa. Mara unamwona mkuu wa mkoa anatembelea hii, kesho yake huko hivyo hivyo. Nasema huyu mkuu wa mkoa anakwenda kujionyesha tu kusudi nilizike, ataona nitakapokaribia pale siku yangu. Nataka miradi ikamilike. Ninaambiwa sasa hivi kuna contractor, si ndio? Atamaliza lini? Paka mwakani tunasubiri tu mbuzi bila kuchinjwa. Paka mwakani.
Mheshimiwa Rais ndio kwa mujibu wa mkataba amesema mwakani atakamilishia.
Mkataba si mmeuandaa ninyi?
Ndio.
Kwa nini mliuandaa kwa miaka yote hiyo?
Ila kwa mujibu wa National Housing watasema kabla watakamilisha kwa muda huo, usiku na mchana.
Mkataba mmeuandaa ninyi.
Ni kweli.
Umenielewa?
Ni kweli.
Kwa nini mpaka mwakani? Wanajenga vitu gani? Bilioni 14 inachukua miaka yote hiyo. Sasa shauri yenu, najua message sent and delivered.
Asante mkuu. Asante mkuu, tumesikia.
Mradi huu utakuwa ni chini ya miezi 6. Na mimi nawasihi sana, kama mlivyosikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, miradi hii inatakiwa iishe haraka ili wananchi waweze kufaidika na hii miradi, lakini serikali iweze kupata mapato yake. Kwa hiyo kwa umakini mkubwa mradi huu utasimamiwa. Tuna timu iliyokuwa makini ikiongozwa na mkurugenzi, tuna mkandarasi mshauri ambaye atakuwa anasimamia mambo ya kitaalamu, lakini tunaamini kwa vigezo vilivyochukuliwa na vigezo vilivyofuatiliwa kwa umakini sana, Tanzania Building Works hawatatuangusha, na kama mnavyoona kazi imekwisha anza. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zetu wa Tanzania wote kwamba kipindi hiki mtupe ushirikiano, tutaifunga bichi kwa muda, na rasmi leo tunaanza zoezi la kuifunga bichi hii ili sasa wajenzi wapate eneo lililo sahihi, wafanye kazi kwa utaratibu, wafanye kazi bila kuwa na bugudha ya kusumbuliwa na watu wowote. Kwa
Jana Mheshimiwa Rais anapita Vingunguti pale, hakuna kinachoendelea, kuna shimo tu kama limechimbwa la choo. Anaiongelea Coco Beach kwa mara ya pili tena. Jamani, tubadilike. Tubadilike.
Haina afya mtu mzima mpaka uje ukalipiwe ndio uanze kukimbizana kufanya kazi. Manispaa ya Ilala, mkurugenzi unakumbuka, nilikuja mpaka hapa kuongea na madiwani. Jamani, twendeni tufanyeni kazi. Let us work as a team. Mkikwama njoni. Mwezi wa 3 mwaka huu natoa maelekezo Ilala, nikawapa siku 3 ili mkataba uanze kufanya kazi. Mwezi wa 3 mwaka huu. Waandishi wa habari mashahidi. Kinondoni kwa ajili ya Coco Beach nikawapa siku 5 mwezi wa 3. Ilala wamesaini mkataba mwezi wa 7. Kutoka mwezi wa 3 miezi 4. Nimekuja kuona Kinondoni kule, ambia mkikwama mnamuona nani? Haya mamlaka yamewekwa kwa makusudi. Manispaa inapokwama ina mkuu wa wilaya ndio msimamizi wake. Mkuu wa wilaya anapokwama na mkuu wa mkoa ndio msimamizi wake. Mnapokwama mnamuona nani? Tuliandika barua kwa nani? Tulipeleka wizarani. Nani anayefuatilia? Ukishaandika barua na relax tu. Nimeenda Kinondoni kule nikawapa siku 30. Sasa hivi wana siku 30 na karibia na 6. Maana yake zimeongezeka kama siku 6. Tumekimbizana we. Leo naona kule Kinondoni kwako kule nimeona kuna magreda kule Coco Beach pale yamewekwa na nini. Jamani, mpaka rais afoke. Sasa tunatiana aibu. Na ndio hiyo picha kwamba tunamkwamisha mzee wa watu kutekeleza azma yake aliyoahidi wananchi.
Siku yetu ya leo ni siku rasmi kwa ajili ya kumkabidhi mkandarasi site. Shughuli za manunuzi zote zimekamilika kwa kufuata sheria na kwa mujibu wa sheria shughuli inapaswa kuanza leo. Hatukuruka kipengele hata kimoja cha sheria za manunuzi. Kwa hiyo kwa upande wa manunuzi tuko salama. Mradi huu wa Coco Beach, uendelezaji wa ufukwe wa Coco Beach utagharimu jumla bilioni 13.6. Na mkandarasi ambaye ameshinda tenda ni mkandarasi anaitwa Tanzania Building Corporation Limited ambaye ndio huyu hapa, na atafanya hii kazi kwa muda wa miezi 6, atatukabidhi maendelezo yote kwa yamekamilika. Lakini pia shughuli hii inafanyika chini ya usimamizi wa mkandarasi mshauri anaitwa Acres, ndiye atasimamia shughuli za ujenzi wa ufukwe mpaka itakapokamilika.
Mimi najua mmenielewa, nimeelewa hapa, lakini niwaombe ndugu zangu, hebu tuvumilie, tuone, mjipange. Yani hii ndiyo fatiki. Mkuu wa mkoa, lasi, DC, mkurugenzi, National Housing, wizara. Sikutakiwa mimi niwe hapa, nilitakiwa nije hapa kuja kufungua. Mambo ya ovyo tu, watu ukiangalia hakuna chochote kinachofanyika. Na fedha mnakusanya hapa halmashauri, hamkusanyi hapa hela. Unakusanya kiasi gani? Njoo hapa, mnakusanya kiasi gani?
Wastani wa milioni 100 kwa mwezi.
Milioni 100 kwa mwezi.
Ndio.
Kuanzia leo hakuna kukusanya hata senti 5. Usimuone mkurugenzi anakuja kukusanya hapa hela mpaka mtakapomaliza kujenga jengo lao. Najua mmenielewa. Hamwezi mkawa mnawakusanyia watu fedha, hawa wanahangaika, mahali penyewe ni pachafu hapa. Mtoe huduma zinazotakiwa za kufagia na mtoe kwenye sources nyingine. Hapa mpasahau kwanza kukusanya hela mpaka mtakapomaliza jengo lenu. Kwa hiyo kama zilikuwepo mtu anakula hela kwa sababu ya Vingunguti, akome kuzira. Ni lazima tujifunze mahali tunapotafuta pesa tuwekeze pesa. Vingunguti oye! Wachinjaji oye! Jamani, mnisamee nimewavamia hapa, naomba mniruhusu niondoke mimi. Ndugu zangu, ninawaomba tushughulikie hili swala.
Sasa watakuwa wanakuja hapa wanachinja bure, anaondoka bure, anakula mshikaki wake bure, asije mtu kuja kuomba nini. Na ninyi msikubali kuja kuombwa hela yoyote ya ushuru. Mumeteseka mno, mumelia mno, mmedhulumiwa mno. Lazima ifike mahali sisi watendaji wa serikali tuwatendee haki ninyi tunaowakusanyia hela zenu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, nasi mkurugenzi, watendaji wa National Housing, fanyeni kazi usiku na mchana. Mkishamaliza hili jengo na kadhalika, ndio hawa watakuja kuanza kulipa. Watalipia kwenye jengo lililo safi, na mkae mfanye kikao, ikiwezekana hata leo. Wizara ya Ardhi ambayo inasimamia makontrakta, halmashauri, mkuu wa mkoa, you should finish this job. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.